Tuna masaa machache kukutana na Benjamin Mkapa.
Itakuwa ni rahisi kiasi gani? Maana ukiangalia ndugu zenu wanakwambia hawaongei sana, ila wanakuja kimya kimya.
Hawana haja ya kuongea. Wana sababu gani ya kuongea? Hawana haja ya kuongea na hawana sababu ya kuongea.
Kwambia mbinu za kivita hizo.
Mbinu za vita waongezee tarehe 8. Tarehe 8 Machi ndio mbinu za kivita walikuwa zilete pale.
Kwambia mwanaume aongei.
Kwa nini hawakuongea tarehe 8?
Anakuja kimya kimya.
Sawa, kwa nini hawakuongea tarehe 8? Sisi tulifuata tarehe 8 tulifuata. Wakaambiwa, wakatajia na mechi, wakapeana tarehe mpya tarehe 15. Wakasema hapo tunawataka sisi. Kwa sababu walijua Yanga sikagoma, wakatamba sana mtaani. Na nguo wakavaa, shangwe nyingi mno za kutosha kwamba wanamtaka kumuonesha mpanzi wao mbele ya Yanga Afrika.
Tosha.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu mojawapo ya wao kujionyesha wapo, kumbe hawapo.
Kumbe hapo.
Mechi ikapangwa tena tarehe 25. Mechi ikapangwa tarehe 20 na ngapi?
25.
25. Wananchi wanaitaka mechi.
Nyie hao.
Wakaanza kuimba wao wenyewe, nani anaharibu mechi Yanga o, na sisi tunagoma mechi za ajabu ajabu. Maana yake walishaona baada ya Mwamba akakubali kupiga game tarehe 25, si tugome. Sasa mimi nawashauri, ushauri wangu wa bure, kesho mashabiki wasiingie uwanjani wa Simba.
Ushauri.
Mashabiki wa Simba wasiingie uwanjani.
Sasa singekuwa
Wanakwenda kupotea njia za kwenda makwao. Watabata watakwenda Gongo la Mboto, wa Gongo la Mboto watakwenda Mbagala Kuu hapo baada ya dakika 90 ya mchezo.
wakisema kesho kuna maafa makubwa yanaenda kutokea.
Safi kabisa. Tunaposema classic derby, hii ni derby classic.
Kumbe
Hii sio derby, hii ni derby classic. Derby ambayo inaweka mwali, unachukua kombe kwa mtani. Derby ambayo ukimpiga mtani mara ya 5 mfululizo. Dabi ambayo ukimpiga mtani unamkuta mara yake ya 4 ya ubingwa. Dabi ambayo ukimpiga mtani, yani wewe ni raha tupu. Anakwepea wapi? Anatobolea wapi? Kwa hiyo wao lazima watie pressure, na ndio maana wako kimya, hawasemi.
umejipa asilimia nyingi za ushindi kweli.
Kwa sababu ya klabu yangu, aina ya wachezaji nilionao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupa matokeo wakati wowote. Wakati wowote na kwa aina yoyote ya matokeo. Wale wachezaji waliozoea kujiita madolphin. Unafahamu dolphin?
Namjua.
Dolphin ana tabia kufanya hivi.
Namjua.
Wale wakifika nje ya 18 kidogo wanarukia kule. Sasa kwa sababu wameamua waamuzi watoke Misri. Waamuzi watoke wapi? Misri, seti nzima.
Hiyo hamna kubebwa hapo.
Hiyo haina kubebwa. Ukimdanganya mwamuzi kujifanya dolphin, box ile pale katwa huku na uka kule, umeme unawahusu. Kagoma ile kuvamia watu maungoni, kadi zinamuhusu.
Watu kama cha shida.
Asije akasema watu wanabebwa. Nawaambia kabisa. Chef Fondo Malone kukosa mawasiliano golikipa wake, kujifanya atapata lawama msimu huu wa kufa mtu. Kwa hiyo hayo ni maangalizo naambia watani wayakaangalie. Sisi tunahitaji kukusanya vikombe vyote ndani ya nchi hii.
Kikosi bora wanacho. Nafikiri itakuwa ni rahisi kama unavyofikiria.
Wewe unageuza.
Nakiuza nini?
Kuna bora kikosi na kikosi bora. Bora kikosi kipo Simba Sports Club. Kikosi bora unakipata Yanga Africa.
Kumbe ni
Kwa nini nakwambia hivyo? Tunapozungumzia safu ya ulinzi, kwa maana ya golikipa mpaka wale watu wanne wa chini. Nani anapita mpaka anapitia wapi?
Hamna kwa.
Hapa una mtu ana Diarra. Huku kuna ng'ang'anizi, kesho kuna ng'ang'anizi akaa. Akae mwenda kesho.
Nani?
Kesho namweka mtu Mluguru Kiluguru. Huyu anajua Okwi. Okwi akamuuliza Okwi.
Anamuelewa.
King'ang'anizi.
Anajua shughuli.
Kibwana Shomari. Hapa kuna Baka, huku kuna Boka, huku kuna Aucho, huko kuna Mudasiri, huku kuna Menzengeli, huku kuna Pacome, huku kuna hebu tuache masiara jamani. Hebu penye ukwetu tuache kuzungumza ukweli. Unakula hapa unakuta kuna wali, hapa kuna biliani, hapa kuna pilau, unakimbilia wapi?
Mapochopocho yote hapo.
Yanga ina kila ladha. Ndio maana tunaposema tunahakika kuna kumpiga umwali wetu, hatuna shaka naye.
Na pia kuna Mpanzu, kuna Kibu.
Wataji wangapi unapata? Kibu ana goli ngapi? Performance ya Kibu nga ipo.
Nielezee wewe.
Huyo mnamuita Mpanzu. Mpanzu kucheza na Mashujaa. Mpanzu kucheza na nani? Na Singida.
Lakini si uwezo unaonekana.
Hakucheza. Sasa kama wale kashindwa kuonesha uwezo wake, hivi hapa ana uwezo gani? Nataka kuambia ndugu yangu, usipate tabu.
Mpanzu anakwenda kuwa mpanzi. Mpanzu anakwenda kuwa mpanzi. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kuonesha Simba chekeche lao liko wapi.
Maneno si yakaja kubadilika baadaye.
Haya maneno si mkuki, maneno mkuki. Tunakwenda kuonesha Simba chekeche lao liko wapi ili wafanye usajili msimu ujao.
Maneno ukimya huu.
Na mhofia nani?
Ukimya huu.
Upi? Ukimya ni hofu yao. Ukimya ni hofu yao. Mbona tarehe 15 walitangaza tuje? Hii wanashindwa nini? Kwa kama wao wanafahamu hilo, basi iko sawa. Waamuzi wametoka Misri, si ndio manake?
Ndio.
Na hilo lilikuwa ni ombi la Simba wenyewe.
Ni Simba.
Wao walisema kama dabi ichezwe, labda waamuzi wasitoke hapa, watoke nje.
Watoke nje.
Kwa kuwapenda kwetu, kuwapenda sisi tumwakubalia waamuzi watoke nje.
Kuja.
Wiki nzima wakae taifa hapa, sisi tuko Zanzibar msituni. Tunahitaji kuonesha uwezo. Wale waamuzi wa Dar es Salaam, wa kibongobongo, kina Kayoko na wenzake, wapewe benchi maalum wakae. Umeelewa?
Kupata.
Ni jambo zuri kwa sababu kwanza ni mpira kukua. Hata wao wenyewe wakati mwingine Misri wanaomba waamuzi watoke nje ya ligi yao wanapokuwa na dabi. Lakini hii iwape funzo waamuzi wetu akina Kayoko na wenzake. Kitendo cha kutoa waamuzi nje maana yake mnakuja kuonesha madhaifu yenu nyinyi. Kwa hiyo wakae wajiulize, kwa nini dabi hatukupewa sisi? Hatukupewa kwa sababu kuna makosa 1 2 3 4. Na hao Waarabu wanaocheza mchezo huu na wao wajua wanaonyesha dabi ambayo wanaingia kwenye historia. Miaka mingi imepita, kombe lilichukuliwa kwa mtani. Kizazi hiki cha ndugu zangu hapo 2000 hawajui miaka mingi. Kwa hiyo itakuwa cha kwanza kugundua kwamba kumbe hata kwa mtani unaweza kuchukua kikombe.
Lakini
Umeelewa? Kwa hiyo tunaamini kabisa hawa waamuzi kuja wapya watakuja kufukia mashimo kama nilivyokuambia, wao wazua kujiangusha kina Kibu Dennis, hawa nafasi hiyo, akina Kagoma wajiandae kadi, na hawa waamuzi wajifunze kitu ambacho kutoa moyoni. Unapopewa majukumu ya kazi, fuata sheria na kanuni. Mahaba yako tuachie, waachie wenyewe. Chezesha mpira. Au baadaye upewe credit. Safi. Ndio.
ukiangalia michezo mingi Simba aliyocheza vikombe vyote ameviacha. Amebakisha kikombe hiki cha NBC na ndio malengo yake makubwa sana kuondoka tena hiki kimoja angalau. Unafikiri anaweza kakiacha kama unavyofikiria?
Mimi unajua kuna kauli yenyewe mnapenda kuiongea, mimi sipendi sana. Hii kama kusema Simba ameacha vikombe, mimi mnaniuzi.
Ipi hiyo?
Simba ameshindwa kuchukua vikombe.
Ameshindwa. Kumbe hajaacha.
Hii ligi ina watu 16, wote wanataka vikombe. Sasa kusema kakiacha, maana yake alikitaka kiacha. Simba ameshindwa kwa sababu ya performance yake na uwezo wa wachezaji wake, hawana kiwango.
Uwezo mdogo.
Uwezo mdogo, na ndio maana malalamiko yote ni yeye peke yake. Sisi tunamtaka Simba wakati wote, miaka 5 mfululizo Simba kashinda mara moja. Miaka 5 mfululizo Simba kashinda mara hii mara moja. Wewe uogopi? Moyo wako unamwogopaje? Moyo wako unamwogopaje? Waje waone wapi panavuja.
Nawataka.
Tunahitaji waje. Kesho mapema 11 game inaanza pale Benjamin Mkapa.
Nya mliziki kupanga mtani wewe.
Nani?
Mliziki kwa nini?
Sisi ili lengo letu kuonesha mpira nchi hii, nani baba mpira. Ndio lengo letu.
Okay.
Kwa hiyo tunapompiga na Simba, asije akasema wewe anacheza na timu ishashuka daraja kabisa. Unapata goli moja kwa Mbinde. Goli moja kwa Mbinde. Wewe uogopi?
Uwezo walijipanga.
Ndio uwezo wao. Sisi tunapiga game na Prison wale pale. Kikosi kile mtu anakula 5. Hivi wewe anapigwa ngapi? Mimi nakutobolea siri.
Inategemea.
Simba kama ana kitimamu asitie timu. Yaani bora mara 10 anyang'anywa pointi 3.
Huo ushauri unawapa au?
Huu ushauri nawapa.
Bure.
Kama ana akili timamu, bora wasingize timu wanyang'anywe pointi 3 kuliko kichapo na aibu ndio kuwakuta. Nakwambia ndugu yangu.
Hiyo unawapa kodi mapema hiyo.
Hii inapokuwa ni mapema watambue kwamba Young Africans wanapokuwa na jambo lao wanahitaji kombe chao. Bwana, huwa hatutoshi. Kwa sababu kila tunakopiga sindano sisi tunaongeza dozi, dozi, dozi. Mwisho wa siku Yanga wachawi, ndio maana tumewachia kila kitu.
Kiwa kazini ya mcheki.
Wazike nyoka, wazike mbuzi, walale wenyewe humo ndani. Sisi mechi tarehe 25 saa 11 tunahitaji Benjamin Mkapa pale kwa ajili ya kuhakikisha wanatukabidhi kombe wao wenyewe kwa mikono yao binafsi.
Salumu, kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, mimi nina maoni.
Maoni yako?
Kwanza sisi mashabiki wa Yanga lazima tukape heshima mkuu wa mchezo huu. Lazima tukape heshima. Heshima yake ni ipi? Ni kujaa kuhakikisha rangi ya kijani na njano inaenea ndani ya uwanja huu. Sisi ndio wenyeji wa mchezo, sisi ndio wenye kila kitu. Kuonesha ukubwa wetu na ubora wetu, kwanza cha kwanza tukajaze mashabiki pale. Cha pili, Nina wachezaji wangu wawili.
Wawili hao.
Wachezaji wangu wawili.
Wawili.
Ninaomba sana na ninaomba wanaohusika wafikishie ujumbe huu. Kwa maana ya mwalimu Ally Kamwe, kwa sababu anakaa nao, akawaambia wachezaji hao wawili. Mmoja ni Prince Mpumelelo Dube. Naomba asishangilie kama goli halijaingia. Ahakikishe kamba imetingishika.
Au asicheke.
Nasema hakuna kucheka na nyani shambani.
Kawaida yake kucheka.
Hakuna kucheka na nyani shambani.
Au sasa hivi asicheke kabisa.
Ahakikishe mpira umeingia kambani, anashangilia. Sio anashangilia mpira hujaingia. Anatukwaza.
Sawa sawa.
Huyo wa kwanza. Lakini wa pili Maxi Mpia Nzengeli. Mechi ya kesho sio mechi ya Nzengeli na Simba. Mechi ya Yanga na Simba. Kama kuna maeneo anaona akipiga hapo kwenye engo hii hawezi kufunga, ampe mtu ambaye kwenye space, aache uchoyo.
Uchoyo. Okay.
Sio vizuri.
Nakupata.
Atumie nafasi, akiona hawezi kufunga engo hii, mtu yupo kwenye space, ampe mtu tufunge ili Yanga ipate matokeo sahihi. Kama Chama anavyofanya. Chama ana wivu. Chama anahitaji Yanga ipate mafanikio. Kwa hiyo wito wangu na ushauri wangu, wachezaji hao wakatimize hicho kitu. Sisi tunahitaji ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, tunachukua ubingwa kutoka kwa mnyama. Hiyo ndio sifa kubwa ya kwanza ambayo tunakuweka rekodi katika historia yetu ya mpira huu. Hiyo ndio Yanga Afrika. We are the Yanga.